Kama wewe ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii, basi leo ningependa ufahamu hivi ili tu nawe uweze kuepuka kesi kama iliyomkuta Mwijaku dhidi ya Masoud Kipanya. Na leo nakwenda kukuelekeza ama kufundisha kuhusiana na ku respect people privacy, kuheshimu faragha za watu, na tukijua kwamba zipo aina mbalimbali za faragha. Zipo faragha za mtu, zipo faragha za afya, zipo faragha za biashara, zipo faragha za siasa. Na kama utakuwa wewe si msemaji wa huyo mtu ama hiyo taasisi ama hiyo kampuni, basi hakikisha huwi kipaumbele kwa kuzungumza mambo ya mtu ama ya kampuni ama taasisi za watu, kwa sababu tu kuingilia faragha ya mtu ama taasisi ni kinyume cha taratibu na sheria za mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vya habari kwa ujumla. Hivyo basi, kama wewe ni mtumiaji wa maudhui ama ni mtumiaji wa maudhui katika mitandao ya kijamii, epuka kuingilia faragha za watu ama kusema privacy dhidi ya watu wengine. Itakuwa kwako ni salama na itakuweka huru na kuepusha dhidi ya kesi mbalimbali za kimitandao. Acha kujipoteza, jamii inakuhitaji. Nami ni Morris Samson.